Kundi la muziki wa Bongo Flava Navy Kenzo lenye mjumuiko wa Nahreel pamoja na Aika limeonyesha kupuuzia madai kuwa wamepotea tangu kuachia kolabo yao na Diamond Platnumz wimbo wa Katika, ambao unaelezwa kuwa ni miongoni mwa wimbo ambazo zilifanya vizuri zaidi katika collaboration ambazo wao walifanya na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz siku za nyuma huko katika sehemu ya mitandao mbalimbali ya kijamii. Na ukipita kwenye official YouTube channel ya Navy Kenzo, ni wimbo ambao ndio umetizamwa na watu wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube ukiwa na watazamaji milioni 26. Navy Kenzo featuring Diamond Platnumz. Memba wa kundi hilo msanii Nahreel amepangua shuti hilo kutoka kwa shabiki mmoja ambaye aliachia comment kwenye ukurasa wake wa Instagram na kwa kuandika ujumbe ufuatao: Diamond mbaya sana toka mfanye naye wimbo da hamsikiki, naumia sana. Nahreel alimjibu shabiki huyo kwa kumwandikia kaa mkao wa kula, ikiwa ni ishara kama ya kuweza kumpa taarifa kwamba inawezekana kuna kitu ambacho kimetengenezwa na wapo katika utaratibu wa kuangalia namna ya kuweza kuachia, iwe ni nyimbo au iwe ni wimbo, katika mazingira ambayo yanaonekana kuzungumzwa. Katika ni kolabo iliyowakutanisha Navy Kenzo na Diamond Platnumz, na hii ilitoka mwaka 2018 kwa mujibu wa records kupitia kwenye platform mbalimbali, na hata ukipita pia kwenye YouTube channel yao ni miongoni mwa wimbo ambao ulifanya vizuri sana kutokea kwa Navy Kenzo, kwa maana wakimshirikisha Diamond Platnumz kwenye kolabo hiyo. Na inabidi ufahamu Navy Kenzo kwa sasa wanajiandaa kuachia album yao ya 4 baada ya kuachia Hold Me Back mwaka 2015, AIM - Above Inna Minute 2016 na Story of the African Mob mwaka 2020. Ukipita kwenye Instagram ya Nahreel amekuwa akitease kuhusiana na ujio wa album, na hata pia kwa Aika kumekuwepo na viashiria ambavyo vinaonekana vya kwamba wako kwenye maandalizi makubwa ya kuja na project mpya kwenda kwenye soko la muziki wa Bongo Flava, kwa ambayo unaendelea kufuatilia. So hii ni comment ambayo imechukua headlines kubwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na hata ukipita kwenye post ambayo Nahreel ameipost kwenye Instagram account yake na akaandika frames, then akaweka emoji ya moto, emoji yenye kubeba ishara ya moto kwenye Instagram account yake, na akamtag Jig Yone, then aka hashtag Dread and Love. Ni picha pamoja ambayo inamkutanisha yeye na Nahreel akiwa na Aika kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Unakubaliana na sehemu ya chapisho ambalo limechapishwa na moja kati ya shabiki ambaye amekwenda kwenye comment na kumuuliza kuhusiana na huo ujumbe, na mapokeo yamekuwa tofauti sana. Watu wanasubiri sana hit song kutokea kwao, na kuna watu wengine ambao wanaamini kwamba hakuna ukweli wowote ule ambao unawafanya watu waamini kwenye dhana hiyo, bali ni dhana tu ambayo imebebwa na baadhi ya watu ambao wameamini katika eneo hilo. Unajua, watu wanapoona mtu yuko kimya, basi wanajua inawezekana ndo kama amepotea, kwa sababu wadau wengi wa muziki wameshazoeza au wamezoea kusikia skendo za hapa na pale za baadhi ya watu na hata baadhi ya wasanii. So linapotokea swala la msanii kukaa kimya, ni kama wanakuwa wamempa ishara ya kwamba anaanza kuondoka kwenye masikio ya kusikilizwa na watu wengi zaidi kupitia katika mtandao au kupitia kwenye hizi social media, kama ambavyo wasanii wengine wamekuwa wanafanya. Kwa mfano, mtu kama Harmonize amekuwa anahakikisha anakuwa na matukio mapya kila siku kwa ajili ya kuendelea kuzungumzwa ama kuzungumzika na hata kupata nafasi ya watu kumfuatilia zaidi na zaidi, na ndio maana kila siku jamaa anakuja na ideas mpya za yeye kuangalia namna ya kuweza kuzungumzika. Una maoni gani? Achie comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.